Katika kusoma lipo.
Katika kusoma limeanza
Limeanza hivi: Petro mtume wa Yesu Kristo.
Yaani kwanza tukubaliane kwamba neno Kristo ni Ukristo.
Huwezi kusema neno Kristo ukasema Ukristo.
Kwa nini uongozi? Yaani kwa nini neno Kristo lio uongozi katika umesema ni katika nini?
Kuna Kristo na kuna Ukristo, sawa? Kristo ni jina. Unakubali Kristo ni jina?
Jina la Ukristo?
Kristo unakubali ni jina?
Yani jina, yani Kristo ni kifupi.
Jamani, mmemsikia huyu bwana ahadi yake anayosema. Anasema hapa leo yeye kaja tu huyu mwanangu hapa, lakini leo anaenda kufanya maandalizi na vitabu vyake, alafu kesho atakapokuja au tutapokutana ataniletea vile vitabu vinavyosema Ukristo ni dini. Na mimi naahidi mbele yake, akiniletea katika Biblia inayosema Ukristo ni dini, kwenye Biblia inayosema Ukristo ni dini, basi mimi na kundi langu lote tutatoka kwenye Uislamu na tutamfuata, kwa sababu lengo tupate uzima wa milele. Na we mwanangu, ikiwa hujalileta hilo andiko, basi na wewe sasa uhame huko unapotoka, utufate sisi kwenye dini yetu, kwa sababu sisi tunayo aya. Mungu anasema Uislamu ni
Kama nisipoleta hizo, na mimi nakuahidi nitahamia katika Uislamu. Na kama wewe itakupendeza nikikuletea hizo taarifa na zenyewe ukiziona na ukaja katika Ukristo, nitafurahi sana, kwa sababu hata Zaburi ile mstari wa kwanza mpaka 6 imesema ya heri ya mtu yule asiende katika shauri wasio haki, na wala hakusimama kibarazani pa wakosaji, bali sheria yake na sheria ya Mungu ndio impendezaye, na sheria yako itafakari asubuhi na mchana.
Kuna mtu yeyote ana swali ambaye anaweza kumuuliza Ustadh Shafii swali lolote? Kama Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Abdallah Said, ni mkazi wa mji huu, na leo binafsi naweza kusema tumepata faraja kubwa sana baada ya kutembelea shekhe katika maskani yetu hii, na yale ambayo uliokuwa umeyasema tunamwomba Mungu atujalie kushikamana nayo na tuyafanyie kazi, kwa sababu binafsi umeongea mambo mengi sana, nimekusikiliza kwa umakini, yameniingia mpaka mwili unasisimka. Yaani tunapata utofauti kutokana na baadhi ya mashehe wanaongea vitu vya kijamii hasa hasa sisi vijana. Lakini mimi niende moja kwa moja katika swali langu. Kuna kitu ambacho kinanitatiza ambacho hichi sikielewi. Mimi binafsi ni Muislamu, na namna ya ibada zetu tunavyofanya tunajua kuna tahara zile, kutia udhu na mambo mengine. Lakini hili swali nitakalouliza, kwa sababu naona klipu zako ukiwa unadili sana na wale watu ambao sio Waislamu. Mimi nataka uniweke wazi leo. Kwa nini sisi tukiwa tunafanya ibada au tunaelekea kufanya ibada tunapaswa kujitwaharisha kimwili na nguo, lakini vile vile na ile sehemu ambayo tunaenda kufanyia ibada? Hawa wenzetu kwa nini wao wakiwa wanaenda sehemu zao za ibada hawavai stara, kwa maana wakina mama, lakini vile vile sehemu za ibada wanaingia na viatu ambavyo wanaweza wakatembea njiani wakawa wamekanyaga najisi tofauti tofauti. Hii utaratibu huu shekhe, inakuwaje kwa wenzetu ambao nao tunajua kabisa mafundisho ambayo mimi nipo nayo labda kwamba yanatusihi sehemu za ibada ni sehemu takatifu, na kama sehemu takatifu hakutakiwi kuwa na uchafu. Sasa hili jambo limekaaje shekhe, kwa wale wenzetu ambao wanaenda kufanya sehemu za ibada, wanaenda kufanya ibada zao, lakini wanaingia na yale mazingira ambayo unaweza kusema ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha uchafu katika sehemu ile? Shukran. Naomba kuwasilisha swali langu shekhe.
Vizuri sana, lakini swali hili unaweza ukajibu Kiswahili na baadaye ndo ukaleta aya. Kama litatosheleza Kiswahili basi litatosheleza. Kwanza tujifunze kitu, sehemu ya ibada ni sehemu ambayo watu wanatakiwa waende aliyakuwa wasafi, na ndio maana katika Uislamu tunatawadha. Tunatawadha ili kwenda kufanya ibada ya Mungu mwenyewe anayoitaka. Lakini katika upande wa vitabu vilivyotangulia, Tukizungumzia Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Kabla hujaenda kwenye vitabu, unaweza ukajifunza jambo. Mtu anakwenda katika nyumba ibada amevaa viatu, lakini chumbani kwake kitandani anavua nini? Anavua viatu. Kwa hiyo ina maana kitanda kinakuwa bora kuliko ile nyumba ya ibada anayokwenda. Hili ni tatizo nalo. Haiwezekani kitanda chako kikawa bora alafu nyumba ya ibada ya Mungu unayokwenda wewe ndo unaenda kiuchafu uchafu. Mungu hayupo hivyo. Lakini chengine, kutawadha katika Kutoka 30:17 ipo. Kitabu cha Kutoka 30:17, Musa akatengeneza tako la shaba kulateni kwa maana ya kutawadha. Lakini ukisoma Yohana 13:5, Yesu aliwatawadha wanafunzi wake mpaka akafika kwa Petro akamwambia, Bwana wewe wanitawaza? Yesu akamwambia, nisipokutawaza huna shirika nami. Kwa maana asiyetawadha yoyote hana shirika na Yesu. Petro akamwambia, Bwana, si mikono yangu tu na kichwa changu na miguu yangu pia. Unapata zile nguzo za Kiislamu za kutawadha. Lakini unapoingia mule kuvua viatu, si Waislamu tunavua viatu. Lakini ukisoma kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 13, 5:15, wale watu ambao watakuwa wanafuatilia wana Biblia, andiko linasema huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, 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 vua viatu vyako miguuni mwapo, kwa kuwa mahala hapo usipamapo ni mahala patakatifu. Kwa hiyo Biblia nayo inakubali mahala patakatifu mwanadamu anatakiwa avue viatu. Tunakubali msikitini ni mahala patakatifu, tunavua viatu. Sasa hawa wasiovua viatu inawezekana kanisani sio mahala kwanza tujue hivyo kwanza, ni kweli patakatifu? Kama patakatifu wanatakiwa wavue viatu, lakini wakija msikitini kwa sababu patakatifu watavua viatu, lakini kanisani inaonyesha sio patakatifu, na ndio maana wanaingia na nini? Na viatu. Lakini ukija hekaluni katika 21:12 Mathayo, Yesu aliingia katika hekalu akafukuza fukuza waliokuwa wanauza na kununua hekaluni, akapindua pindua meza zao zote, akawaambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmelifanya pango la wanyang'anyi. Kwa nini Yesu apindue pindue meza? Anapindua meza kwa sababu nyumba ya Mungu haitakiwi kuwa na meza, kwa sababu kuna ibada ndani yake ya kusujudu ambayo Yesu aliifanya katika Mathayo 26:36. Akasogea mbele akaanguka kifudifudi akasujudu akisema, Mungu nashukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu aliomba huku akinama kichwa chake chini. Kwa hiyo ndio maana hekaluni mule alitoa. Na ndio maana ukisoma 21:1 kitabu cha Ufunuo inasema, na wale wasujuduo katika hekalu hilo. Yaani katika hekalu watu wanasujudu, kanisani watu hawasujudu, na ndio maana wanaingia na viatu kwa sababu sio mahala patakatifu. Sijui umenielewa. Kuna mtu mwingine ana swali?
Naam. Shehe, umemwelewa Ustadh Shafi? Kuna ndugu yetu katika Adam, lakini yeye ni Mkristo, ana maswali ya kumuuliza Ustadh Shafi. Shehe, unaitwa nani?
Naitwa Musa Peneto Eliakim Kubaja Magenda.
Ama Moses? Swali lako?
Swali langu inakuja pale pale kwa Sheikh Saidi alipotangulia kuzungumza kwamba wenzake, kasema wenzake wa Kristo wanaenda kanisani, wanaenda na viatu, wanaenda kumwabudu, na maana Mungu anaenda na viatu, wanaenda hawajatawaza, wanaenda na uchafu wote, yeye kasema katika maelezo yake. Lakini katika Biblia kuna vitu kwamba sisi Wakristo sisi tuna imani yako, imani yako kwanza ndo tunafata kwanza imani yako. Yaani imani yako ndo itakuponya. Angalia hata yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 alikutana na Yesu. Familia yake ilikuwa imemtenga sana kwa sababu ya kuwa yeye yule alikuwa na najisi, alikuwa na dhambi kibao, alitengwa. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alisema kwamba watu walishangaa kwa nini Yesu kamsamehe, lakini Yesu alisema kwamba mimi kwa imani yako nimekusamehe, kutokana kwamba yule mtu roho ilikuwa, yani roho yake ndo ilifuata pale. Hata yule Zakayo mtoza ushuru alipanda juu ya, yani mtu ambaye anawachangisha watu ushuru, anawachangisha ushuru, ana mambo kibao, dhambi kibao, lakini alisamehe katika kipindi ambacho alikuwa ana uhitaji na Yesu, anafanya ana sijui nisemeje ili kunielewa vizuri. Kwa hiyo sisi katika sisi wa Kristo kwamba sisi tunachokifuata kwamba imani.
Imani ndio itakuponya. Imani yako ndio tunaiendea na imani yako ndio kila kitu. Kwa hiyo nakuja tena pale kwa Sheikh Shafi. Nakuja kwa Sheikh Shafi, swali langu linakuwa pale kwamba kwanza nataka nijibu kwamba Mungu anachokitaka, anataka kuna zebu kwamba labda zebu fulani ukiwa zebu fulani kwa Mungu fanya hivi na hivi umepita, au hata wewe Mkristo ukifanya hiki na hiki na hiki una dhambi. Sasa nataka kwanza nijibu hapa, alafu ni kuna swali langu lingine na nina maswali mengi tu, nina maswali mengi.
Unaweza kunyoosha swali vizuri.
Nataka nimuulize Sheikh Shafi katika dini ya Uislamu na Ukristo, kwanza ni dini gani sahihi? Akishanijibu pale katika dini sahihi katika Ukristo na Uislamu, ndo swali langu lingine nitaendelea litafuatia.
Naam, wapenzi watazamaji, nafikiri mmemsikia ndugu yetu katika Adam. Amemuuliza Ustadh Shafi kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli au ipi dini sahihi? Lakini pia akielezea kwamba Ukristo hauangalii mavazi wala udhu, unaangalia imani ya mtu ndo itampeleka peponi. Sheikh Shafi, unaweza kujibu swali.
Kwanza nishukuru kwa swali lake zuri, lakini tukienda katika swali la kwanza aliposema kwamba Ukristo hauangalii matendo, unaangalia imani ya mtu na kiroho. Lakini kweli kunahitajika roho yako kuwa safi na imani yako kuwa safi, lakini hatuwezi kupima imani yako ikiwa hakuna matendo ndani yake. Ili imani ipimwe, sharti yapatikane matendo, tutajua imani yako ikoje. Sasa ukisema tu imani kwamba inatosha, mimi namwamini Mungu, alafu hayapatikani matendo, kwamba hatuwezi kukuamini kwamba wewe unamwamini Mungu kivipi, au hiyo ibada wewe unaifanyaje hali ya kuwa wewe hufati matendo. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 17 inasema vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo Biblia yenyewe inakubali, inasema ili imani ikamilike sharti imani hiyo ipatikane na matendo tunayoyaona katika imani yako. Kwa hiyo Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo imekufa, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo sharti la kwanza la imani, matendo sharti yawepo. Na ndio maana unamuona Bwana Yesu katika 26:36 alikwenda akadondoka chini akasujudu. Lile lengo la kusujudu tu manake anaonyesha kwamba imani yake yeye inaambatana na matendo. Lakini ukisoma Luka 6:12, ikawa siku zile Yesu akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Ina maana Yesu anakesha kule mlimani akimuomba nani? Mungu. Kwa hiyo matendo katika imani sharti yawepo, ndo tutapima imani yako ya matendo ikoje. Lakini ukisoma Yakobo 1:27 inaelezea namna ya dini ilivyo, na inaelezea kuna matendo ya kwenda kuwatazama mayatima, matendo ya kuwatazama maskini, matendo ya kuwatazama wajane katika njaa zao. Yote haya ni matendo. Na ndio maana siku ya Jumapili unakwenda kanisani. Kwa nini unakwenda kanisani? Unaamini kanisani kuna matendo ambayo nyinyi mtakayoyatenda. Moja, mtaimba, mtatoa sadaka, mtafanya yale, ndiyo matendo ambayo tunayoyasema. Kama sisi Waislamu tunaswali, tunadondoka, tunafanyaje? Lakini ukisoma Biblia nayo yapo mahala wana wa Israeli wakadondoka kifudifudi hata nchi sakafuni wakaabudu. Ukisoma 7:3 Nyakati wa Pili wakaabudu pale. Kwa hiyo kwanza nimtoe wasiwasi, sio roho. Roho inatakiwa imani na matendo ya kiroho na imani na matendo ya kimwili, kama Biblia inavyosema, imani bila matendo sawa sawa imani hiyo imekufa. Lakini swali la pili alilouliza ndugu yangu, anataka kujua dini ya kweli. Kwanza umezungumza Kiswahili kizuri sana. Dini ziko nyingi sana. Kuna dini nyingi sana na madhehebu takriban 10,000 duniani. Lakini kwa Waislamu wao ukiwauliza dini ya kweli ni ipi, Waislamu wao hawapepesi macho, watakuvutia msahafu 3:19 Qur'ani, tumuulize Mungu mwenyewe. Bila shaka dini ya haki au dini ya kweli ni Uislamu, wanasema maneno hayo. Kwa hiyo Muislamu anatembea kifua kipana kwa Kusema mi dini yangu hii ndani ya Qur'ani Mungu kaitaja. Ndio swali tu tunaulizaga Wakristo siku zote, nyie dini yenu hiyo ya Ukristo wapi Mungu kaitaja kwenye Biblia? Haipatikani hiyo aya. Kwa hiyo inaonekana hii dini haipo katika vitabu. Sasa kule kutokuwepo katika vitabu, Waislamu tunaingiwa na mashaka, mbona hii dini kwenye vitabu hatuioni? Sasa kama hatuioni tunasema hii bwana sio ni dini, lakini sio dini ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu sisi Waislamu dini yetu Mungu kaitaja katika 3:19 Quran, inna dina indallahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Lakini tukija kwenye Biblia hakuna aya wala mstari wowote unaothibitisha kwamba Ukristo ni dini. Ndio maana tunabaki tunatafuta, yaani mpaka leo bado tunatafuta kuna mstari wowote unayezungumzia hivyo kwamba Ukristo ni dini, upo? Mpaka leo hatujaupata. Kwa hiyo labda atokee mtu sasa atuthibitishie, bwana Sheikh Shafi, huo mstari wewe hujauona, huo mstari upo. Ukiwepo sasa tunarudi kwamba Ukristo ni nini? Ni dini ya haki. Lakini mpaka sasa hivi haujapatikana huo mstari. Lakini ni kujibu kwamba Uislamu ndiyo dini sahihi na Uislamu ndiyo dini ya haki kwa mujibu wa kitabu chetu ulivyotaja. Una la nyongeza?
Naam, alisema ana swali lingine, unaweza kuuliza.
Na maswali mengi sana, sio swali moja tu.
Leta jingine alafu
Ndio naangalia kwenye simu.
Katika maswali yangu kwanza bado nipo pale kwamba hata sisi wa Kristo kitabu chetu kinasema katika kuabudu na kusujudu. Kusujudu ni kushuka mbele za Bwana ambaye ni Mungu tunayemwabudu kila siku sisi. Mungu katuumba sisi tumwabudu. Haijalishi zebu gani. Haijalishi unamwabudu vipi. Yaani kumwabudu kwa sababu kwanza Mungu yani kikubwa kwanza Mungu anapenda sifa kwamba uoneshe kwamba yeye ndo kakuleta hapa. Uoneshe kwamba unachokifanya yeye ndo kakupa. Kwa hiyo nikutoe kwamba kwenye jibu pale kwamba kusujudu, katika kusujudu na kuabudu katika dini ya Kikristo kupo kwamba tunaabudu na kusujudu. Ndio maana muda mwingine yani unashuka kwa mbele za Mungu, unashuka unapiga magoti, unasujudu kwamba Mungu naomba unisamee, Mungu naomba hivi na hivi, Mungu hivi na hivi. Tunarudi katika maswali yetu kwamba unaposema kwamba Ukristo haijaandikwa katika Biblia, haijaandikwa sijui katika Qur'an, sijajua kwamba haijaandikwa katika Qur'an au katika Biblia.
Amesema katika Biblia hakuna andiko linalothibitisha kwamba Ukristo ni dini. Katika Uislamu katoa, katika Biblia hakuna andiko ambalo linathibitisha kwamba Ukristo ni dini, lakini katika Uislamu lipo, katika Qur'ani lipo.
Katika Biblia hilo katika kusema kwamba Biblia, katika Biblia kwamba Ukristo haujaandikwa, hilo halipo hiyo. Ipo kwamba Biblia kuna watu wameandika Ukristo, wakina Petro wameandika Ukristo, wakina wanafunzi wa Yesu wote nahisi wameandika Ukristo kwamba Ukristo ni nini, Ukristo uliletwa na nani. Yesu alikuwa Mkristo. Alikuwa Mkristo. Kwa hiyo hata wanafunzi wake Peter ametuelezea Ukristo, sema nilikuwepo na maandiko yake sasa sijui nitayapata.
Nani alielezea Ukristo?
Ndo nataka nielezee kitu ambacho nakisoma nakipata, sema ningekipata vizuri ningekizungumzia.
Tafuta, alafu ukiwa tayari utatuambia.
Acha nitafute.
Sasa wakati anatafuta hilo andiko, yeye ndo atakuwa mwanangu huyu Mkristo wa kwanza kunibainishia hilo andiko, na nitashukuru kwa sababu mimi nalitafuta sana hilo andiko na Biblia yote hiyo mimi naijua mwanangu. Nikikwambia kitu hamna, basi labda nimekosea kusoma. Lakini pili, mwanangu, unasema kwamba nyinyi mnasujudu, lakini ukasema mnapiga magoti, mnashuka. Kusujudu ni neno la Kiswahili na kupiga magoti, Biblia inatambua kupiga magoti na Biblia inatambua kusujudu. Ukisoma Nyakati wa Pili 7 mstari wa 3, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
Kusujudu manake ni kuweka paji la uso ili kuliweka chini, si kupiga magoti. Kupiga magoti ni heshima, lakini kusujudu unaweka paji lako la uso unaweka chini kuonyesha kwamba uso ndio kitu mali katika dunia. Na ndio maana hata wale ambao wanacheza ngumi ili upate pointi wanasema umpige mtu usoni. Ukimpiga mtu usoni ndio unahesabiwa hiyo point. Na ili udhalilike kwa Mungu, sharti la kwanza uso wako uguse wapi? Chini. Ndiyo maana ya kusujudu. Kwa hiyo unapoweka chini kile kitu unachokiona wewe mali katika mwili wako uso, unakwenda kudhalilika pale kwa Mungu. Hiyo ndio maana ya kusujudu. Kupiga magoti, mimi najua Biblia katika Matendo 20:36 Paulo akapiga magoti wakambusubusu. Hizo haya zote nazo. Lakini cha pili, turudi pale kwenye neno Kristo. Unaposema Kristo kwa mujibu wa Biblia ukurasa wa 282, ukurasa wa 282, Kristo maana yake ni mpakwa mafuta anayetazamiwa kuwa nabii, kuhani. Kwa Kiyunani wanamwita Kristo. Kwa hiyo King James Version ya mwaka 1952 inaonyesha neno Kristo ni cheo ambacho anachopewa mtu. Mtu huyu anaweza kuwa nabii au kuhani au mfalme. Wayunani wanamwita Kristo. Na Yesu aliitwa Kristo katika Yohana 4:25, twajua yuaja Masihi aitwae Kristo. Kwa hiyo ukizungumza Kristo unazungumza cheo chenye maana jina la mtu. Ili neno Ukristo ili ambayo Uislamu ukitoa 3:19 Mungu anasema bila shaka dini ya haki ni Uislamu. Sasa kwenye Biblia sasa ndio iko tunachokitafuta kwenye Biblia mwanangu. Je, kuna aya yoyote Mungu anasema Ukristo ni dini? Acha useme ya haki ya kweli. Iseme tu Ukristo ni dini. Basi mimi mwanangu nitakufuata leo, utaenda kunipiga maji bila wasiwasi. Lakini na wewe naomba tunakuna uje kwetu. Wewe itafute na wewe huwezi kuipata mpaka kiama kitasimama. Kwa sababu mimi najua ninachokisema. Aya, tunaiomba. Huwezi kuipata hiyo. Hawezi kupata kwenye Biblia. Nisikilizeni mimi, hawezi kupata, huyu hajui. Tunatakiwa tumfundishe. Akusanye maswali tumfundishe kidogo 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 kidogo. Mungu anaweza akamfunua mwanga inshallah, akaja kwetu, kwa sababu anataka kujua. Na huyu ni ndugu yenu, mwenzenu, rafiki yenu, kijana mwenzenu, anahitaji kujua. Kwa hiyo anatakiwa ajulishwe, sio kwa kutukanwa, kukashifiwa wala kukejeliwa. Afundishwe taratibu kabisa. Huenda akauona mwanga akasema jina lake Musa huyu, anaweza akaja kwetu, mashallah. Tayari bwana.
Katika Biblia, katika Petro, katika Biblia, katika Petro, ukisoma Petro 1 ile mstari wa kwanza sijui mpaka nahisi mpaka 10 inaenda. Petro kwanza Ukristo mwanzo kwamba unavyosema kwamba Ukristo, neno Kristo ni cheo. Umesema ni cheo. Neno Kristo ni zebu, yani ni Ukristo ulipoanzia kwamba Kristo ni Kristo ni Ukristo. Maana yake ni Ukristo ni Ukristo. Kwanza inabidi hilo tukubaliane kwamba Ukristo ni Kristo. Yaani neno kusema Kristo ni Ukristo. Yaani ni kama tunavyosema kwamba kuna watu mtu unavyosema kwamba kwa mfano mimi hapa nikisema kwamba nimemkubali Yesu kuwa ndo mwokozi wa maisha yangu, Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Yaani kwamba mimi katika Ukristo nimeukubali kwamba mimi ni Mkristo. Kuna watu wengine wanakuambia da, sasa Wakristo mbona anasema Yesu Bwana, hajasema mpenzi wake, kasema Bwana, yani kiongozi wake. Na ndo akasema akaelezea nimemkubali kwamba Bwana ndo Bwana mwokozi wangu, Bwana mwokozi wangu na maisha yangu. Yani kasema ni Bwana, ni kiongozi wake. Sio kiongozi tu, ni kiongozi paka maisha yake. Kwa hiyo anaendelea kumwabudu, Anafanyaje? Kwa sababu Yesu katumwa hapa duniani kwa jambo moja tu, kutuokoa sisi tuliopo dhambini na kumjua kwamba sisi, kutuaminishia sisi kwamba Mungu yupo. Alitumwa na Mungu tu kuja kutuambia sisi, kwa sababu mpaka sisi wenyewe ambao tuko hapa hivi, kitu ambacho tunakisoma ni kitabu, na vitabu ndo vimetufanya sisi tujue dini ya Kiislamu, tujue dini ya Kikristo, na ndo tunaendelea kukisoma mpaka sasa hivi kitabu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba Kristo kwanza ni Ukristo. Kristo ni Ukristo. Mpe kwanza, anijibu kwanza. Kristo ni Ukristo.
Sawa. Na ulisoma andiko gani linalosema Ukristo ni dini? Taja tukusomee.
Una Petro 1, Petro 1 mpaka 10 inaelezea katika Ukristo.
Petro ngapi ngapi? Sawa, ngoja tukusomee.
Inaelezea Kristo.
Subiri basi tukusomee. Petro.
Haya, Petro 9, Petro 1 mstari wa kwanza.
Usazi utasoma Petro mstari wa kwanza, ndio amesema kwamba Ukristo ni dini, ilo andiko linasema hivi.
Hakuna, kwanza nimwambie mwanangu, hakuna kwenye Biblia Ukristo ni dini, hakuna. Lakini nitasoma ile Petro 1:9. Lakini kabla sijasoma, ni mimi nimekuambia Kristo maana yake ni cheo ambacho lugha hiyo inayotumia na Wayunani. Wakitaka kumwambia mtu cheo wanamwambia ni Kristo, nabii au Masia au mpakwa mafuta. Lakini nikusomee hii Yohana 4:25 itakusaidia kitabu cha Bwana Yesu.
Soma Petro 1.
Moja ngapi?
1, Petro 1 mstari wa kwanza. Soma hata mstari mpaka 5.
Petro 1.
1
Petro 1.
mstari wa kwanza mpaka 5.
Hapana, ngoja nitafute kuna maandishi makubwa ndo nitaiona vizuri. Petro, Tito, Waebrania, Yakobo. Petro wa kwanza au wangapi?
Petro wa kwanza
1.
mstari wa kwanza 1.
Nisome wa kwanza, nianze wa kwanza. Petro mtume wa Yesu Kristo. Sawa? Kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani ziongeze kwenu. Ahimidiwe Mungu Bwana mabwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima na kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, usiotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate uokovu.
Hapo ishia la tano.
Sawa.
Umeiona hiyo ya tano? Umeiona ya tano ilivyoelezea? Kwa hiyo katika hiyo Petro 1 mstari wa kwanza mpaka hiyo 5 inatutosha. Imeelezea kwamba Kristo, imeelezea Yesu kwamba Yesu ni nani, imeelezea kwamba Yesu katumwa kufanya nini, imeelezea kwamba Yesu katufukaja kutuokoa sisi wafu. Kutuokoa sisi wafu. Kwa hiyo pale hivi kusema kwamba Ukristo sio dini, haijaandikwa kokote. Ukristo nakupa kama ulikuwa hujui shekhe, leo ukiondoka hapa ujue Ukristo ni dini. Ukristo ni dini. Ni dini ambayo imeletwa na Yesu Kristo. Au Yesu Kristo mtambui?
Mimi Yesu namtambua sana. Lakini nataka nisome andiko lako na hao wasikilizaji wasikilize lile swali ambalo tuliouliza, Ukristo ni dini, na majibu ambayo wewe umenipa. Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule na utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua na kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongeze kwenu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara pili tupate tumaini lenye uzima kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kuna neno Kristo ndani?
Neno Kristo ndani limeanza katika kusoma, limeanza
Hapa katika kusoma lipo. Limeanza hivi: Petro mtume wa Yesu Kristo.
Yaani kwanza tukubaliane kwamba neno Kristo ni Ukristo.
Huwezi kusema neno Kristo ukasema Ukristo.
Kwa nini uongozi? Yaani kwa nini neno Kristo ndio uongozi katika umesema ni katika nini?
Kuna Kristo na kuna Ukristo, sawa? Kristo ni jina. Unakubali Kristo ni jina?
Jina la Ukristo.
Kristo unakubali ni jina?
Yani jina, yani Kristo ni kifupi cha Kristo.
Wema,
Nilivyokuambia kwamba kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba watu muda mwingine wanapotosha kusema kwamba mtu akisema Bwana Yesu, mtu anasema kwamba mtu anasema ni Bwana yake. Bwana yani kiongozi.
kati ya mimi na wewe na Biblia tufate nini?
Fuata Biblia kwa sababu
Aya, ngoja tusome 4:25 Yohana.
Lakini kiongozi, samahani, na mimi naomba
4:25 hii hapa. Sawa. Yule mwanamke, umeiona hii? Itazame hii. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye.
Aitwaye Kristo.
Ukisikia aitwaye, jina sio jina?
Ni jina kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba jina Kristo ni
Asante. Ili neno huu wewe unalipata wapi?
Katika maandiko haya.
Ndo naomba sasa Ukristo, naomba Ukristo. Kwa sababu hii inasema twajua yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Kristo ndio.
Ukisikia neno aitwaye, kinachofuata jina sio jina?
Hivi unaweza kunijibu kwamba Ukristo umetokana na nini?
Asante sana. Ukristo sasa ulipotoka, umetoka katika Matendo 11:25. Ngoja nikusomee. Angalia.
Wa alaikum salam.
Umeiona eh? Kisha akatoka akaenda Tarso kumfuata Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Umeliona hili? Umeliona hili? Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo wapi? Antiokia. Kwa hiyo Wakristo kwa mara ya kwanza wanaitwa na Paulo na Barnaba katika mji wa Antiokia. Wakati huo Bwana Yesu kashafanyaje? Kashaondoka, miaka 14 kashaondoka. Ndo inakuja sasa, inazuka, Paulo na mwenzie wanatengeneza kundi wanaita Wakristo kwanza. Na ndio maana katika Biblia yote unayosoma hakuna katika Biblia kumeandikwa Ukristo. Ukitoa hivyo mimi natoka kwenye Uislamu. Hakuna. Yaani Biblia nzima kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, hakuna aya hata moja inayozungumza kuna neno linaitwa Ukristo. Hili ni neno ambalo mmelitengeneza.
Katika Biblia mimi nimekutana tu na hizi taarifa nikafika hapa katika mazingira haya, lakini kama haitofika hata kesho nitakuletea majibu na nitaleta na vitabu vyangu ili uhakiki kwamba Ukristo ni dini na Ukristo umeandikwa wapi. Ila nakwambia kwamba Ukristo, neno Kristo ni Ukristo.
Jamani, mmemsikia huyu bwana ahadi yake anayosema. Anasema hapa leo yeye kaja tu huyu mwanangu hapa, lakini leo anaenda kufanya maandalizi na vitabu vyake, alafu kesho atakapokuja au tutapokutana ataniletea vile vitabu vinavyosema Ukristo ni dini. Na mimi naahidi mbele yake, akiniletea katika Biblia inayosema Ukristo ni dini, kwenye Biblia inayosema Ukristo ni dini, basi mimi na kundi langu lote tutatoka kwenye Uislamu Na tutamfuata kwa sababu lengo tupate uzima wa milele. Na we mwanangu, ikiwa hujalileta hilo andiko, basi na wewe sasa uhame huko unapotoka utufate sisi kwenye dini yetu, kwa sababu sisi tunayo aya. Mungu anasema Uislamu ni dini.
Nashukuru mimi nitaleta, na kama nisipoleta hizo na mimi nakuahidi nitahamia katika Uislamu. Na kama wewe itakupendeza nikikuletea hizo taarifa na zenyewe ukiziona na ukaja katika Ukristo, nitafurahi sana, kwa sababu hata Zaburi ile mstari wa kwanza mpaka 6 imesema ya heri ya mtu yule asienda katika shauri wasio haki, na wala hakusimama kibarazani pa wakosaji, bali sheria yake na sheria ya Mungu ndio impendezaye, na sheria yako itafakari asubuhi na mchana. Huyo mtu uzao wake utastawi kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Na hisi mnajua mtu na uliopandwa kando kando ya vijito vya maji pembeni unavyostawi. Kwa hiyo nitashukuru kama nitakuletea hizo taarifa, utakuja katika dini ya Ukristo.
Haya jamani, makubaliano tuliyokubaliana na huyu bwana kwamba kesho Mungu akipenda yeye ataniletea huo mstari katika Biblia, Ukristo ni dini. Akiniletea na mimi nimeahidi nitatoka kwenye Uislamu nitamfuata. Na yeye anasema kwamba kesho isipopatikana huo mstari, na yeye atatoka huko, atakuja kunifuata. Kwa hiyo tumuombe dua huyu bwana kesho amke salama ili aje atupe hiyo mistari. Mimi natamani kuja huko kuimba, natamani huko kuja kustarehe, lakini likipatikana andiko
Kustarehe kule sio kustarehe, kule sio kustarehe, kwa sababu ukiangalia nimeanza kusema mwanzo kwamba Yesu Mungu ni mtu ambaye anapenda, Mungu anapenda sifa, anapenda tukifanye tu alichotutuma.
Sio mtu, sio mtu.
Ndio maana hata ukiangalia Zaburi, ukisoma Zaburi ile 150 inasema msifuni Bwana, msifuni Mungu kadiri ulivyo, yani kwa kadiri ya sauti yako, kadiri ya nini, msifuni Mungu.
Wewe unaweza kutuimbia kidogo? Atuimbie kidogo.
Nakupa hiyo kwamba msifuni Mungu kwa uwezo wako uliopewa na Mungu.
Ewe mwanadamu, mbona unatanga tanga? Haujui kuwa yuko mchungaji mmoja anayetuchunga katika maisha yetu. Mchungaji huyo ni Yesu. Sikiliza neno lake upate uzima. Usitange na dunia yatakuja pita. Mwanadamu sikiliza, neno la uzima litadumu. Tunataka tuje huko, lakini kesho utuletee sasa kitabu. Kuna mtu ana swali mwingine?
Mimi nilikuwa nimeona sina nani sana, lakini naweza kusema pale mlipokuwa mnaelekezana kuhusu kwamba Ukristo ni jina au sio jina, au Ukristo umeanzia wapi, si ndio? Kristo umeanzia pale ambapo Yesu aliondoka, kwa sababu Kristo ni jina. Sasa wale waliobaki, wale wafuasi wake ndio waliitwa Wakristo. Kwa hiyo mimi naweza kuongea hivyo kwa ufupi, kwa sababu sio mtaalamu sana wa maandiko.
Sawa, kwa hiyo wewe unatuambia kwamba wakati wa Yesu hakuna Ukristo.
Yeye ndiyo mwenye jina lake. Ina maana wale walio baada ya yeye kuwa ameondoka, ndio maana hata pale ulivyoonyesha andiko Paulo, yeye alikuwa anafundisha baada ya Yesu kuondoka.
Sawa, kwa hiyo wewe unataka sawa, kwa hiyo unataka kutuambia wakati wa Yesu hakuna Ukristo isipokuwa baada ya kuondoka Yesu.
Unaona wale baada ya yeye lile si jina, unaona? Ina maana wale wafuasi wake ndio wakaitwa Wakristo, maana wafuasi wa Yesu
Au kashaondoka, mpe.
baada ya yeye kuondoka.
Sawa, kwa hiyo kwa maana hiyo Yesu alipoondoka ndio ukaanza Ukristo. Si ndio hivyo?
Ndiyo maana yake.
Sawa, asante. Basi tunakukaribisha kesho tuje mapema tujadiliane. Huyu bwana yeye kamaliza mada akasema wakati wa kuondoka Yesu. Huyu bwana wewe unasemaje bwana Musa?
Hata kipindi kile Yesu alikuwepo, ulikuwepo Kristo.
Haya, sasa basi sawa bwana Musa, huyu bwana Mkristo mwenzio huyu anasema hivyo yeye hata wakati wa Yesu Kristo alikuwepo.
Kwa hiyo kwa sababu adhana inapigwa, ili tutakomea hapa, lakini kesho tutaendelea inshallah. Tumuombeni Mungu Bwana Musa tuamke salama. Hilo jina lako zuri kwenye Uislamu hilo. Na tutakupa nafasi ya kupiga adhana na sauti bora sana. Basi sawa, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yawmal qiyam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah.
Wasiliana na sisi kupitia namba 0713 59 60 30, 0713 59 60 30 ama 0716 74 74 59. Endelea kuangalia channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, kusubscribe. Asanteni sana, shukrani sana.